Haleluya. Hivi tutasimama tusome neno la Mungu ndani ya kitabu cha Warumi 14 22 23, mlango wa 14 Warumi 22 23. Nasoma mjina la Bwana wetu Yesu Kristo. Cette foi que hii Biblia sio nzuri, hii sio nzuri, tulifundisha jana ikatuvuruga. Cette foi que tu as, garde-la pour toi devant Dieu, et celui dans ce qu'il approuve. Non, acha nirudilie tena, nasoma mkifaransa, watasoma mkiswahili kusudi tuelewe vizuri. Cette foi que tu as, garde-la pour toi devant Dieu, et celui qui ne se condamne pas lui-même dans ce qu'il approuve. Mais celui qui a des doutes au sujet de ce qu'il mange est condamné parce qu'il n'agit pas par conviction. Tout ce qui n'est pas le produit d'une conviction est un péché.
Ile imani uliyo nayo uwe nayo ndani ya nafsi yako mbele za Mungu. Heri mtu yule asiyejihukumu nafsi yake katika neno lile analolikubali. Lakini yale mashaka uliyo nayo wakati unapokula, jua umehukumiwa kuwa na hatia, kwa maana hukula kwa imani. Na kila tendo lisilotoka kwa imani ni dhambi.
Mungu abariki neno lake mjina la Yesu Kristo.
Amen.
Tunaweza keti. Mu Kifaransa hii neno ya mwisho inasema tout ce qui n'est pas le produit d'une conviction est un péché.
Yote yenye unafanya bila kuhakikishiwa ni dhambi.
Chote kenye unaweza kufanya na uko na mashaka ndani na hauna uhakika, unafanya zambi. Tunazungumza hapa kuhusu imani. Tuliona juma imepita ya kwamba imani inatoka mkusikia. Imani inatoka mkusikia nini? Tusoma ndani ya Roma, Biblia inatuambia inatoka mkusikia maneno ya Mungu, hapana maneno ya mtu, hapana maneno ya dini, hapana maneno ya pastor, hapana maneno ya mchungaji, maneno ya Mungu. Tuliona ya kwamba maneno ya Mungu inapatikana wapi? Tulisema maneno ya Mungu yote yenye Mungu alisema na yenye natosha kwako na kwangu iko ndani ya hiki kitabu kinaitwa Biblia. Na tunajua ya kwamba Mungu aliweza kusema yeye peke atajijengea kanisa lake, na kanisa la Mungu ilianza pale Yerusalema. Kanisa ya Mungu haikuanzia Roma. Hii kanisa tunakuwa ndani leo hapa hapa tunaketi leo, inapita miaka 2000 hii kanisa iko. Hizi kanisa zingine zote zilikuwa hapa juzi, jana, sijui miaka 100 hapa. Hii kanisa tunaketi hapa leo ilianza pale Yerusalema, na ilianza na imani moja, sawa vile inaandikwa ndani ya kitabu cha Waefeso sura 4 mstari wa 4 inasema hivi. Acha tusome Waefeso sura 4. Kuna imani moja yenye tunapaswa kuwa nayo, hapana maimani mingi. Leo kunakuwa imani Katolika, imani ya Protestanti, imani ya Adventiste, imani sijue ziko nyingi sana, lakini tunajua kunapaswa kuwa imani moya, na ile imani moya ilianza pale Yerusalema.
Protestanti
Acha mbele ya kusoma kwanza hii Waefeso, acha tusome ndani ya kitabu cha Yuda. Yuda ina aina nani, iko na verse, iko na chapitre moja tu, inakuwa na sura moja tu.
kuna sura moja.
Inasema hivi, mstari wa tatu inasema hivi: Bien-aimés, alors que je désirais vivement vous écrire au sujet de notre salut commun, je me suis senti obligé de vous envoyer cette lettre pour vous exhorter à combattre pour la foi qui a été transmise au saints une fois pour toutes.
Wapendwa, nilipokuwa nikifanya bidii sana kuwaandikia habari ya wokovu ambao ni uokovu wetu sisi sote, niliona imenilazimu kuwaandikia ili niwaonye kwamba muishindanie imani waliokabidhiwa watakatifu mara moja tu.
Mara moja tu. Imani iliyokabidhiwa kwa watumishi, iliyopewa na watumishi, ilianza mara moja tu. Na ilianza wapi? Ni hapo Yerusalemu. Imani haikuanzia Roma, haikuanzia sijue Etats-Unis, Marekani.
Marekani.
Imani haikuanzia Ubelgiji ama Japani. Imani ilianza pale Yerusalema, ambayo ilitumwa mara moja tu. Ni sababu adui shetani mwenye kupiganisha hii imani hakushusha mikono. Leo imani zinakuwa nyingi sana. Leo siku ya Jumapili watu wamekusanyika mafasi mengi sana. Je, tuna imani moja? Ndio shida kwenye iko pale. Jana mimi na ndugu Robert tulishinda hapa na kichombo tu tunahubiri hapa nje. Kulikuwa mtumishi mwingine naye alitafuta kutuvuruga pale, tukaona mwisho aliweza kutuelewa tu, hatungetia manani mbili, akatuachilia basi, tukaendelesha mpaka saa 1 ya usiku pale tulikuwa hapo na watu hapo. Tukaona yeye ana imani nyingine na sisi tuna imani nyingine. Sisi tulionyesha imani hii tunakuwa nayo, imani ambayo ilianza na wamitume pale kumwanzo. Hakuna imani mbili ama tatu, kuna imani moja tu. Haleluya. Ndio mtumishi wa Mungu anasema hapa, tunapigania tu, tunafanya vita, tunapigania imani moja yenye tunapigania ni ile imani ilianza pale kumwanzo, ilianza na wamitume, na ile imani ilianza kutoweka wakati miaka 325 wakati kanisa Katolika ilianza, ndio ikavuruga mambo yote. Pale kumwanzo walikuwa wanabatiza watu mumaji mengi katika jina la Yesu Kristo. Kanisa Katolika ikatia pale msalaba, ikasema hapana, haiwezekani, sisi tutabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Ijapokuwa mitume hakufanya hivyo. Pale kumwanzo walikuwa wanaabudu Mungu mmoja, na ule Mungu mmoja alikuwa na jina moja ambayo tumepewa, ilikuwa ni jina la Yesu Kristo. Ile jina ikaanza kupiganishwa pale kumwanzo, jina la Yesu Kristo ilianza kupiganishwa hapo. Tukasoma ndani ya kitabu cha Matendo ya Mitume. Hata tusome pale tuangalie jinsi imani ilianza, walianza kuipiganisha, walianza ipinga ile ile jina, walianza kuipinga pale kumwanzo. Tunakuwa ndani ya Matendo ya Mitume sura mlango wa 4 tafadhali, anasema hivi: jina la Yesu Kristo walianza kuikataa hapa mwanzo. Ilianza na wanani? Wafarisayo, Masadukayo na wote ambao wanapinga maneno ya Mungu. Haiko waamini, ni watu ambao wanaitwa watumishi wa Mungu, mapastore, sijue wachungaji na kadhalika.
Mchungaji.
Ni hao ndio wanapinga sana maneno ya Mungu, wanapinga jina la Mungu. Majina imekuwa mengi leo na inakuwa ni vitu vya kushangaza leo. Mungu apewe sifa kuona kama hii nafasi tuko hapa ni kuleta tu jina moja yenye tunaamini, yenye tumepewa hapa kwa dunia, yenye tumepewa mbinguni na chini ya dunia. Ni hili jina la Yesu Kristo. Tunasoma pale ndani ya Matendo ya Mitume mlango wa 4 Acha tusome tuanzie ku 13 mpaka 18. Tutasoma ndugu, tutasoma kwa Kiswahili kwa kukomboa wakati, nisi tutasoma mara pili.
Basi walipo
Mtaangalia hapa kama ni jina, ni problemu ya ni shida ya jina. Jina ya Yesu Kristo. Waliipinga hapa kwa mwanzo. Jina moja pale juu wanasema tumepewa tu jina moja, ukasoma 12 pale tumepewa jina moja. Tutasoma kwa sababu kukomboa wakati. Alafu ndugu utasoma 13 mpaka 18, usome kwa haraka.
Matendo ya Mitume 4 kuanzia 13. Basi walipoona ujasiri wa Petro na Yohana na kuwajua ya kuwa ni watu wasio na elimu, wasio na maarifa, wakastaajabu. Wakawaambia ya kwamba walikuwa pamoja na Yesu, na wakimwona yule aliyeponywa akisimama pamoja nao, hawakuwa na neno la kujibu. Wakawaamuru kutoka kila baraza, wakashauriana wao kwa wao wakisema, tuwafanyie nini watu hawa? Maana ni dhahiri kwamba watu wote wakaao Yerusalemu ya kwamba ishara mashuhuri imefanywa nao, wala hatuwezi kuikana. Lakini ili neno hili lisije likaenea katikati ya watu, na tuwatishe wasiseme tena mtu yeyote kwa jina hili.
Yote kwa jina hili.
Wakawaita wakawaamuru wasiseme kabisa wala kufundisha kwa jina la Yesu. Petro na Yohana wakawajibu wakawaambia, kama ni haki mbele za Mungu kuwasikiliza nyinyi kuliko Mungu, hukumuni ninyi wenyewe, maana sisi hatuwezi kuacha kuyanena
Yesu ameweza kwenda ba mitume wamebakia wakiendelesha na ile jina, balikuwa wanatumikia jina moja tu. Alikuwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Jina ya Baba, ya Mwana na Roho Mtakatifu ni Yesu Kristo. Sasa hii jina waliendelea nayo. Wakuhani wa hiyo wakati walihuzunika sana, walichukizwa sana kuona hii jina inaendelea. Juu hii jina ilikuwa inafanya kazi ya ajabu sana. Hapa wameita hawa watumishi wa Mungu ni sababu kulikuwa kipofu ama kilema kilikuwa hakitembei. Ni kilema nadhani kama tunasoma pale mbele. Kilema.
Kiwete.
Kiwete kinatembea, kilitembea kwa jina la Yesu Kristo. Hii jina iliogopesha sana, na wakasema sasa tuwakataze hawa watu wasiseme tena kwa jina hili. Lakini watumishi wa Mungu wakasema, hata nyinyi peke tutawaamini ninyi ama tuamini Yesu Kristo au Mungu? Yu Yesu ndiye Mungu. Tutawatii ninyi ama tutii Mungu? Leo makanisa yamekuwa mengi sana. Tutatii makanisa, tutatii mafundisho ya uongo, tutatii watu ama tutii Mungu? Ilikuwa ni shida, na hawakuchokea pale, wakaendelea. Tukasoma katika 5 Matendo ya Mitume 5:5 inasema hivi, 10, 28 na 28, soma hapo ndugu, 28 29.
28. 28. Matendo ya Mitume 5:28. Akisema, je, hatukuwaamuru ninyi kwa nguvu msifundishe kwa jina hili?
Tuliwakataza msihubiri kwa hii jina, munaendelea juu ya nini?
Nanyi tazameni, mumeijaza Yerusalemu mafundisho yenu, na mnataka kuileta damu ya mtu huyu mtu yule juu yetu.
Ndio, endelea ndugu.
Petro na mitume wakajibu wakisema, imetupasa kumtii Mungu kuliko wanadamu. Mungu wa baba zetu aliyemfufua Yesu, ambaye ndiye ninyi mlimuua.
Ishia hapo ndugu. Unaona waliendelea tu kuhubiri, mwisho wakawaita tena wakasema tuliwakataza hapa juzi juzi hapa, munaendelea juu ya nini kufundisha watu katika hili jina? Lakini wamitume wakasema tutawatii nini?
Tutatii Mungu ama tutii watu? Sisi hatukutumwa na watu, tunapaswa kutii maneno ya Mungu. Tunazungumza juu ya imani, tukijua tunakuwa na imani moja ambayo ilitumwa mara moja kwetu sisi, ilianzia pale Yerusalema. Kanisa la Mungu ya Yesu Kristo lilianza pale Yerusalema, sababu kila kitu wakati mafarakano nakuwa, hata tukaenda kwenye kwa majaji, kwenye kukata sheria, wanasema sasa kila mtu atakuwa anasema tu, anasema ilianza namna gani, mambo ilianza je, mwanzo ya makanisa hii tunaona ilianza je, inakuwa mingi, ilianza je?
Machache.
Hivyo watu wanajua hii ni kanisa, kule ni kanisa, kule ni kanisa ingine, imani zinakuwa mingi, ilianza je? Mwanzo ya kanisa la Yesu Kristo ilianza Yerusalema, na ilianza na mitume. Na Yesu aliambia mitume akasema, Mungu kama vile nituma na ninyi ninawatuma, anayewasikia ninyi amenisikia pia mimi. Ni kusema mwenyewe asikie wa mitume, mwenyewe ahubiri. Imani yenyewe ina msingi ya wa mitume na manabii, sio imani ya kanisa la Mungu. Na ndio maana ifu kujua si huku mbingu huku, wakati tutafika kule kutakuwa watumishi ambao watakuja watasema, na sisi tuliombea wagonjwa mjina lako wewe na wakapona. Na Yesu ataangalia anasema, si wajui ninyi watumishi wa maovu, sio watambue hata kidogo. Ni kusema watu wengi wanakuwa kwa makanisa leo habalete tena ile injili yenye inafaa. Nilikamata muda kidogo kwanza, sasa ule ndugu hapa chini tulimwachia wakati naye, sasa acha tumsikie kidogo. Niliona injili analeta sio injili ya pale kumwanzo yenye mtumishi wa Mungu Paulo anasema hapa kwa Galatia. Sio hiyo. Kuna injili ingine inahubiriwa huku nje, sio injili sawa ile injili ya pale mwanzo. Galatia sura mlango wa kwanza inasema hivi. Wagalatia ni basi tunazoea mara mingi kusoma na ni pasome. Mlango wa kwanza 6, 7, 8 na 9. Soma ndugu kwa kuokoa wakati.
Nashangaa kwa kuwa mnamwacha upesi hivi yeye aliyewaita katika neema ya Kristo na kugeukia injili ya namna nyingine,
Injili ya namna ingine. Kuna injili ya namna ingine, sio hii injili hii ilianza hapa kumwanzo. Kuna kuwa injili ya namna ingine, na ndio fasi yote huko kuma barabarani wanahubiri injili ya namna ingine, injili ya namna ingine. Endelea ndugu.
wala injili ya namna nyingine, wala si nyingine, lakini wako watu wawataabishao na kutaka kuigeuza injili ya Kristo.
Watu wametaabisha watu leo, wanapindua, wanageuza injili ya Kristo. Haiko sawa vile pale kumwanzo. Ile injili yenyewe ilianza pale. Leo ni ole sana kuona injili imebadilishwa. Endelea ndugu.
Lakini ijapokuwa sisi au malaika wa mbinguni atawahubiria ninyi injili yoyote isipokuwa hiyo tuliyowahubiria, na alaaniwe.
Mtumishi wa Mungu anaonyesha kwamba wote ambao wanasikia leo injili sipokuwa ile injili ya pale kumwanzo, wako chini ya laana na hawajue, wako chini ya laana. Ni injili ambayo haiambatane na ile msingi ya injili yenye wa mitume walikuwa wanahubiri pale kumwanzo ya wa mitume. Vimekuwa vitu vingine. Nilikuwa nafuata hapa juzi kwenye sijue WhatsApp, mtumishi wa Mungu anaikala kumimbari kama hapa, wanaleta maji, wananaosha miguu yake. Ile maji yenyewe ananaosha miguu ndio anamwangia watu kusudi wapate kupona na wapate mali. Ndio unaona sio injili, ni watu wamegeuza mambo. Wamegeuza mambo, sio tena injili ilianza pale kumwanzo. Injili ya pale kumwanzo ilianza na neno la Mungu. Na kitu kimoja watu walikuwa wanaoneshewa pale kumwanzo ilikuwa ni Yesu Kristo. Na watu wengi leo hawamjue Yesu Kristo. Ile ninawahakikisha watu wengi wanasema Yesu, Yesu, Yesu Kristo, Yesu Kristo. Ukamwambia Yesu Kristo ni nani, hawajue Yesu Kristo, hawamtambue ni nani. Huyu Yesu Kristo ambaye tunatangaza leo ni Mungu mwenyewe aliumba mbingu na nchi na vyote vilivyomo. Ni Mungu mwenye yeye kwake yote inawezekana. Ni ule Mungu mwenye pale kumwanzo alikuwa anasema nuru ikuwe na nuru inakuwa. Ni ule Mungu mwenye alitembea na watoto wa Israeli akawavukisha maji bila kutumia merikebu ama mtumbwi. Hapana. Ni ule Mungu mwenye alikuwa anatenda makuu na maajabu na watoto wa Israeli. Jina lake ni Yesu Kristo. Na ukasoma ndani ya Biblia kuko jiwe moja ilikuwa na watoto wa Israeli wakati walikuwa ndani ya jangwa kule, kuko jiwe moja ilikuwa inawafuata. Sababu ilibidi kila mara wakati watu wanapita mjangwa wanakuwa na kiu, kulikuwa jiwe moja ilikuwa inawafuata. Imeandikwa Makorintho kwamba ile jiwe ilikuwa inafuata ilikuwa ni Yesu Kristo. So unaona kama Biblia haisema uongo wakati nasema Yesu Kristo ndio ule ule jana, leo na hata milele. Ndio hakuna mwingine Mungu, Mungu ni mmoja na jina lake ni Yesu Kristo. Ndio imani tunakuwa nayo hapa, ni imani moja tumepewa. Sasa tunarudia kwa somo letu pale tunasoma ndani ya kitabu cha Waroma 14. Alo, tunaona ya kwamba Biblia inasema hivi. Anasema ile imani unakuwa nayo uichunge. Pale anasema vizuri kwa Kiswahili ya Biblia ya ndugu hapo. Kato 22.
Ile 22. Ile imani ulio nayo
Ile imani unakuwa nayo ndugu na dada,
uilinde ndani ya nafsi yako mbele za Mungu.
mbele za Mungu. Endelea.
Heri mtu yule asiyejihukumu nafsi yake katika neno lile ambalo amelikubali.
Imani ni kusema wamekuhubiri, bakisha kuhubiri wanaonyesha kama huyu Mungu anaweza kukuponya, yeye ashindwa, anaweza kutosha ndani ya shida zote. Ndio maana sisi kama vile waamini hatuna woga. Sababu tuliweza kusoma pale katika kiingilio tukasema Bwana ni mchungaji wangu, hata nikipita katika bonde la mauti mimi siogope hapa. Chochote kenye mwanadamu anaogopa ndicho kinakufikia. Kama unaogopa wachawi watakushambulia. Kama unaogopa uwizi wataingia. Kama unaogopa sijui magonjwa fulani itakupata hiyo magonjwa. Ni kusema sisi hatuogope kitu sababu tunachungwa na Mungu. Tunakuwa na imani ya kwamba tuko na mchungaji mwema mwenye hashindwake, mwenye kwake yote inawezekana. Ndio ile imani Biblia inatuambia hapa, ukisha kuikubali, ukisha kusema hii ni kweli, basi wewe unakuwa mwenye heri. Ndivyo Biblia inasema. 23 ndugu soma, inasema
Lakini aliye na mashaka halafu anakwenda kula, ukiwa na mashaka afu unakula, jua umehukumiwa na kuwa una hatia.
Acha kwanza pale ndugu. Hapa inasemeka juu ya chakula. Tunaanza kama neno la Mungu wakati linasema chakula, haisemi chakula hii tunakula hii. Haleluya. Maneno ya Mungu wakati nasema chakula, haituambie chakula hii ya hii viazi tunakula, nyama, mayai na kadhalika. Hapana. Hapa inasemeka kuhusu chakula cha kiroho. Niliweza kuwazungumzia siku ziliweza kupita kwamba kunakuwa mtu wa ndani anahitaji kula na huyu mtu wa nje anahitaji akule. Sasa huyu wa ndani wakati amepokea ile chakula cha kiroho, usikuwe na mashaka. Sawa, pale mwisho sasa, ile shahidi ya mwisho pale, sio shahidi, ile kipengele cha mwisho hapo ndugu, inasema tout ce qui n'est pas le produit d'une conviction est un péché.
Yote yenye unafanya bila kuhakikishiwa, jua ujue umefanya dhambi.
Ukifanya kitu, kwa mfano tumekuambia kama Yesu atakuponyesha magonjwa yako, na wewe unakuja hapa Ukijua uko mgonjwa, ile shabaha yako ya kukuja tu kwa Yesu, ukiwa na magonjwa na ukikuwa na mashaka, unafanya kwanza dhambi, sababu unafanya kitendo na hauna uhakika, inakuwa sasa ni mzaha. Mungu hapendi mzaha. Mungu anapenda mtu ahakikishe kwanza, unakuwa na uhakika ya kwamba hapa ninaenda kupona, hakuna mashaka, nitapona. Mungu hapendi mtu akiwa awe na mashaka hata kidogo. Chochote kenye kinafanyika na kikuwa na mashaka ndani bila uhakika, hauna uhakika, bora usikifanye. Ukiona kama una uhakika ni vizuri, acha. Lakini ukakifanya na umekisikia na amekwambia ni kweli, ukiwa na mashaka unafanya dhambi. Sababu hapa kunakuwa sasa ile tunasema kwa Kifaransa incredulité, kutokuamini.
Kutokuamini.
Dhambi kubwa mu mazambi zote ni kutokuamini. Kuiba haiko dhambi, kuiba ni matukio ya kutokuamini. Kufanya usharati ni matukio ya kutokuamini. Kusema uongo ni mazao ya kutokuamini. Ni kusema kitu kikubwa, dhambi kubwa ni kutokuamini. Mwenye anaamini hawezi tenda dhambi tena, hawezi iba, hawezi danganya, hapana. Lakini sababu watu hawaamini, ndio maana wanatenda mabaya, maovu, wanaiba, wanaua, sababu hawakuamini. Dhambi kubwa muzambi zote ni kutokuamini. Sasa kama mtu haamini, basi ujue kwamba na mapepo zitakushambulia. Sasa kuna aina mbili ya mapepo. Ndugu atanisaidia kwanza, hata niseme kwa Kifaransa, il y a des familles de démons.
Kuna jamii mbili za mapepo.
Munifuate vizuri. Il y a des familles de démons.
Kuna jamii mbili za mapepo.
Il y a une famille qui attaque notre faculté mentale.
Jamaa moja ya yale mapepo ni zile pepo zenye zinashambulia akili zetu ama ufahamu wetu,
Akili zetu, ufahamu wetu. Ufahamu kusema muko sentiment, mémoire, raisonnement, intelligence, conscience.
nia, kumbukumbu, mafikara, akili, dhamiri,
Kuna mapepo zinashambulia ile nini faculté yetu mentale, c'est-à-dire sehemu yetu ya kumbukumbu ya akili.
ile sehemu yetu ya kumbukumbu ya akili,
Unakuwa pumbafu, unakuwa mwenda wazimu. Ni mapepo hizo zinashambulia watu, zinakuletea unakuwa na délire, donc unakuwa mwenye kama kichwa haiendeke vizuri.
kama wenda wazimu, kichwa haieleweki,
Ni mapepo zinashambulia watu, zile pepo zinafanya kazi huko. Sasa ile ni mapepo zenye zinatumikishwa muhali ya kusumbua mwili, les démons physiques.
ni na pepo zenye kusumbua hali ya mwili,
Mwili zinasumbua hali ya mwili, shabaha yao ni kuharibisha mwili, kuharibisha mwili. Hizo ni mapepo zinafanya ile kazi. Na kuna kwa pepo zingine sasa zenye tunaita les esprits séducteurs, mapepo ya ushawishi, ya kutongoza, yenye kukutosha kuhali ya neno la Mungu.
mapepo ya kutongoza, ushawishi.
Na hii ndio pepo mubaya sana kushindia pepo zote. Pepo ya mubaya kushindia pepo zote ni pepo ya kidini, sababu ni pepo yenye inakamata nafsi yako ipotee. Kitu tunahusika nayo hapa, tuko tunasema hapa wakati wote tunakuja kwenye kanisa ni juu ya nafsi zetu, nafsi zetu kusudi ziokolewe. Nafsi zetu inabidi ziokolewe. Sasa pepo ya mubaya sana kushinda hii pepo yenyewe inashambulia hii mwili, sababu imeandikwa ndani ya kitabu cha Mathayo. Acha tusome Mathayo 10:28. Ndugu, kama unapata pale wasome haraka. Mathayo, Mathayo
Mathayo sura 10:28 nasema hivi, 28. Mathayo 10:28.
28.
Msiwaogope wanaoua mwili,
Msiogope wanaoua mwili
wasiweze kuiua roho.
kama hawezi kuua roho.
Afadhali muogope yule awezaye katika jehanamu.
Lakini sasa kule wanasema roho, hapa inasema nafsi. Parce que roho, kuna roho na kuna nafsi.
Nana ndiyo,
Ne craignez pas ceux qui tuent le corps,
msiogope anayeua mwili
qui ne peuvent tuer l'âme.
asiweze kuua nafsi.
Craignez plutôt celui qui peut faire périr l'âme et le corps dans la géhenne.
Afadhali mwogope yule awezaye kuangamiza mwili na nafsi pia katika jehanamu.
Huu mtu wa hatari sana, mtu mubaya sana. Haiko mwenye anaweza kuua mtu na kisu, hapana. Ni ule mwenye anaweza kuangamiza nafsi yako. Na ndio maana hizi pepo za utongozi za ushawishi ni mapepo zenye zinashambulia nafsi, na wakati tunasema kushambulia nafsi, zinaleta sasa kitu kinaitwa mafundisho mabaya, watu wasiamini kweli. Hizo pepo hazipendi kweli. Sasa vile inaandikwa ndani ya Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa 8 na 9.
Timotheo wa pili sura ya 3
8.
mstari wa 8 na ule wa 9. Na kama vile Yane na Yambre walivyopingana na Musa, vivyo hivyo na hawa wanapingana na ile kweli.
Ndio.
Ni watu walioharibika akili zao na dhamiri zao, wamekataliwa kwa mambo ya imani, lakini hawataendelea sana, maana upumbavu wao utakuwa wazi mbele za watu wote, kama vile na upumbavu wa hao ulivyokuwa wazi.
Ndio. Hawa watu ni sawa vile Yanesi na Yambresi waliweza kupinga mtumishi wa Mungu Musa muli mjangwa. Walitafuta kuonyesha kama nao wanajua. Mungu alizungumza na Musa akamwambia, we Musa, we ndio mimi natuma, ongoza hii taifa wafikishe kwenye mji wa Kanaani. Alikuwa ni Musa ndio Mungu alituma. Kukatokea wengine ambao ni Yanesi na Yambresi, wakasema nao ni wahubiri, wakaanza kutangaza kusema si huyu tu peke yake, huyu Musa, na sisi pia, na sisi pia. Wakasema mambo, wakagawanya taifa la Mungu. Na ijapokuwa hivyo, Mungu alikata shauri akasema, Musa, sasa sitaki ubishi. Mungu hapendi kubishana na mwanadamu, hapana. Mungu yeye anaambatana tu na neno lake. Akaambia Musa, Musa, kamata watu wote ambao wanakuitika wawe nyuma yako, na wenyewe wanaitika Yanesi na Yambresi wawe nyuma yao. Watu wakajipanga. Sawa vile tunasema leo ni wakati ya kujipanga. Kila mtu iko anajipanga. Kujipanga kunini? Kuneno la Mungu, hapana kudini. Hatutafanya mstari kwenye madini, tunafanya mstari, tunajipanga sisi wote kwa neno la Mungu, neno la Mungu la kweli ambalo linakuwa ndani ya Biblia, na hii ndiyo yakini yetu. Mungu apewe sifa sana. Watu walijipanga, wamoja nyuma ya Musa, wengine nyuma ya Yanesi na Yambresi. Musa akiwa mtumishi wa Mungu alitumwa, hawa wakakuwa ni watumishi ambao wamejituma. Juu leo huko watumishi wengi hawatumwe na Mungu, sababu imeandikwa ya kwamba aliyetumwa na Mungu anasemaka maneno ya Mungu. Hawa watu wakasema huyu Musa hakutumwa na Mungu peke yake, na sisi pia. Sawa vile leo fasi yote wengi ni watumishi wanasema wametumwa na Mungu, lakini maneno wanatamka ndani ya vinywa vyao sio maneno ya Mungu, ni maneno yao. Mungu atusaidie sana. Ni maneno yao wamejitungia. Leo mambo imeharibika sana, ukaangalia vile dunia leo imeharibika. Nilikuwa nauliza sana moja, mnasema mbona huku mnaona wanawake hawajisitiri huku kama vile wanawake wa zamani. Aya, huku inapita hata kukongo wanakuwa hapo, huku inapita hivi. Wanawake hawajisitiri tena. Tunaona wanawake wanatembea karibu uchi mkiwanja. Mbona watu hawajali, watu wanaona kama ni vizuri. Tunaona kama ile yote inatokana na watu hawafundishwe, watu hawapate neno la Mungu, watu hawaambii watu kama kuvaa mavazi ya mwanaume ni makosa, hawaambii kama kuvaa mubaya, kuvaa manguo sio ya kujisitiri ni mabaya sana kwa mtu.
Mwanamke. Lakini leo ni mambo haya sasa. Inatokana na nini? Hawahubiriwe ile injili ya pale kumwanzo yenye mtumishi wa Mungu anasema hii injili yenye mimi ninatuma ni injili mtu mwingine akaigeuza, hata akapima kuelekea kwa malaika akamwambia, na nyinyi wa malaika huko mbinguni mkashuka hapa kudunia hapa mkaja kuhubiri injili ingine isiyo mimi Paulo nimehubiri, mumelaaniwa ninyi wa malaika. Wa malaika wakasema sisi hatutakuja kule. Malaika hautaonaka malaika anakuja kuhubiri hapa. Mungu alituma ndio mwanadamu kama mimi kama wengine wote wahubiri neno la Mungu, lakini inabidi utumwe na Mungu.
Amen.
Ndio ya lazima ile, inabidi utume. Je, ni ulizo uliza kila mtumishi, je, ametumwa na Mungu? Wengi hawatumwe na Mungu, wengi wamejituma kwa faida yao. Ifo muelewe ya kwamba Biblia inasema kuna wahubiri Mungu wao ni tumbo zao, na ndio wahubiri tunaona wengi ni fasi mingi. Wahubiri wa leo wengi ni wahubiri wa tumbo zao, Mungu wao ni tumbo zao, wanashughulikia tumbo zao, hawataonyesha watu kweli hata kidogo, hawataambia watu kweli. Na kweli ndio inabadilisha mtu. Mungu anapenda mtu abadilike, ule mtu wa zamani atoweke, tukue viumbe vipya. Kiumbe kipya ni kusema wakati unaonekana watu wanaona maisha ya Kristo ndani yako.
Amen.
Hili ndio Mungu, shabaha ya Mungu. Mungu mtu ageuke. Lakini leo mabaya yamezidi, inakuwa kama wakati wa Nuhu. Wakati wa Nuhu mabaya yalizidi sababu watu hawakuheshimu tena maneno ya Mungu. Watu walikuwa wabaya sana kwa kizi, na Mungu aliweza kutuma Nuhu, watu hawakupenda kusikia, wakakataa. Watu walikataa, lakini nyama zikasikia sauti, zikatoka kupori, zikakuja wawili wawili, zikaingia ndani ya safina, lakini watu hawakusikia. Sawa vile leo unaweza kuhubiri. Nilikuwa nikikutana na watu wengi hapa na nawaza, tafadhali naweza kuzungumza na wewe kidogo dakika moja ya neno la Mungu tu, moja sio mbili. Hawajali. Unaona mtu hajali hata kidogo. Unaona mtu hajali. Watu wanashughulikia vitu vya dunia, ijapokuwa mbingu na hii dunia tuko tunaona, hiyo ni kweli niko nasema itapita, lakini kitu kimoja kenye hakitapita kamwe ni neno la Mungu. Mekuhusu neno la Mungu watu hawajali hata kidogo. Ukaambia watu, ukawaambia injili ya vitu vya dunia, manyumba, magari na vingine, wako tayari kusikia. Sio ile injili yenyewe ilikuwa pale mwanzo. Na ndio pale tunaona Noa wakati alikuwa akihubiri watu wamekataa, Mungu akasema oh, okay, nitaita nyama. Nyama zikakubali, watu wakakataa. Sasa vile leo watu hawapendi kusikia neno la Mungu, wakati wanaalikwa hakuna. Nadhani karibu watu mimi na ndugu Robert tulipata
Maaliko
maaliko karibu 50 au 30, sijue.
50 ama 30.
Sioni, nadhani kunaweza kuwa mmoja tu niliona hapa. Watu hawakukuja. Hawakukuja sababu hawahusiki na hiyo mambo. Hawahusike. Noa wakati yeye alihubiri, watu wamekataa. Mungu akasema okay, hakuna shida, nitaita nyama za pori. Akaita nyama zikaingia. Kama nyama inaweza sikia sauti ya Mungu, mwanadamu vrema, mwanadamu mwenye kuwa na nafsi, mwenye kuwa na akili, unashindwa kusikia na kutii sauti ya Mungu. Hukumu ya Mungu wakati itakuya, sawa vile niliweza kusema jana, leo watu wanatafuta maisha, lakini kuko wakati yenyewe lufu kifo itatafutika na kifo itakimbia.
Kifo.
Ile wakati itakuwa wakati ya shida, kwenye kukula chakula itakuwa uchungu, kila mtu atapenda afe. Ile wakati kila mtu atapenda akufe. Nilikuwa nasema pale nikizungumzia wakuendesha pikipiki, nasema kuna wakati mtapata fedha nyinyi, watu wakienda kutafuta kifo.
Watalipa nyinyi pesa, sababu Biblia inasema watu watatafuta, watu watafanya safari ya kwenda mahali hapa na mahali pengine kutafuta kifo. Leo watu wengi wanaenda mahali hapa na mahali pengine wakitafuta maisha. Kuna wakati kwa wale ambao watabakia itakuwa hatari sana, watu watatafuta kifo na kifo kitakimbia mbali nao. Wakati mtu anasema basi kifo mara moja ningekufa ni vizuri zaidi kuliko kuishi tena, maanake mambo yanaharibika, mambo yanakuwa magumu sana. Ndio maana ni wajibu wetu leo mmoja mmoja kama mimi na ninyi, ni wakati yenyewe tukamate maneno ya Mungu kwa makini, sababu mambo ambayo iko nafika hapa mbele ni mambo ya ajabu sana, watu watateseka sana. Sasa nilikuwa nasema Nuhu, wakati watu walikataa, nyama zikaingia, na ukaangalia vizuri, wakati nyama ziliingia mwa ile kanisa ya Nuhu, utaangalia mwa ile kanisa ya Nuhu, simba ilikuwa haiwezi kula mbuzi, ama mbwa ilikuwa haiwezi kula kuku. Nyama zilikuwa ndani ya ile kanisa ya Nuhu, kulikuwa amani na salama. Ile kanisa hakukuwa, walikuwa wanakula chakula kwa ni mayani, nadhani kama na matunda sijui mayani, simba kula mayani.
Majani.
Lakini amani ilikuwa ndani ya ile kanisa ya Nuhu. Labda mbuzi angemwona simba mule akasema, huyu naye ameingia kwa kanisa. Ndio maana sisi hapa kwa tunaingia hapa, sisi ni wandugu. Hapa hatuwezi waziana tena mambo ya kale. Hata kama mtu alikuwa mwizi, alikuwa sijui jambazi, alikuwa muongo, alikuwa tena kumhesabu muorodha ya wale watu ambao wabaya.
Jambazi.
Hapana. Na neno la Mungu linasema tusiwaziane. Tusiwe wenye kuwaziana tena. Huyu alikuwa kahaba, huyu alikuwa mwizi, huyu alikuwa, hapana. Hapa tunakuwa mtu mmoja, kiumbe kimoja, kabila moja ya Yesu Kristo. Hatuna hapa makabila ya kusema huyu ni mkabila fulani, na hapana. Hapa hakuna Mkongomani, Mkenya, sijue Mbelgiji, kama vile vitu haviko ndani ya kanisa ya Mungu. Mambo kama hayo ya kikabila haiko ndani.
Amen.
Sababu kikabila hakuna msaada tunapata kule. Ndani ya kabila yako hauwezi kupata msaada. Wakati una njaa hata ulalamike, je, nisema mimi ni Mkikuyu, nina njaa hapa mnisaidie. Wakikuyu watakuangalia wanasema hauna akili wewe, mpumbavu wewe. Hawatakusaidia. Hapa tuko na mtu mmoja mwenye anatujia msaada wakati wote tuna shida na taabu, ni Yesu Kristo.
Amen.
Tunapata msaada yote inatutoshelea. Hatuna lazima ya kitu kingine. Msaada yetu ya karibu ni ndani ya Yesu Kristo. Tunaona watu ile wakati Noa hakuamini, hii wakati tunaishi ni kama hivyo hivyo tu. Biblia inasema ndani ya Luka kwamba sawa vile ilikuwa wakati ya Noa na leo ni hivyo hivyo tu. Maneno ya Mungu itakuwa kama vile watu walikamata kwa makini jua nini? Wenye kudharaulisha neno la Mungu leo ni hao wahubiri, wanaingia fasi yote wanasema n'importe quoi.
Haizuru kitu gani wanasema.
Haizuru kitu gani, wanasema ovyo ovyo. Wanaharibu maneno ya Mungu. Kwa kitu watu tena wakamate kwa makini kuona kama neno la Mungu ni neno la bei. Hawaikamate tena. Wanaikamata ni kitu bure. Watu wanaona mhubiri wanaona tunakwisha kusikia haya mambo ni tuache, tunachoka. Watu hawakusikia maneno ile neno la Mungu la kweli lenyewe linagusa moyo, na wakati linagusa moyo linageuza ule mtu ambaye alikuwa mtu mbaya, linamfanya kuwa mtu mtakatifu. Mungu apewe sifa sana.
Amen.
Nilikuwa nikisema juu ya madaimoni ili kushambulia kichwa, yani utu wa mtu. Zile ni daimoni zimoja zinashambulia, wakati zinashambulia zinaharibu mwili, na wakati zinaharibu mwili, imeandikwa ndani ya kitabu cha Zaburi 103 mstari wa kwanza na watatu. Soma hapo ndugu.
Zaburi 103, 103, mstari wa kwanza.
Zaburi 103 mpaka 3.
Ee nafsi yangu umuhimidi Bwana, Naam, vitu vyote vilivyo ndani yangu vilihimidi jina lake takatifu.
Ndio.
Ee nafsi yangu, umuhimidi Bwana, wala usizisahau fadhili zake zote. Akusamehe maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote, aukomboa uhai wako na kaburi, akutia taji la fadhili na rehema.
Yote. Ameishia hapo tu. Biblia inatuambia hapa, hata ikiwa shetani, hizi mapepo zenye kushambulia mwili hii yenye tunavaa, tuna mtu mmoja mwenyewe anatuponya magonjwa yetu yote, ni Yesu Kristo, hakuna mwingine. Hatuna shaka, tunakuwa na uhakika ya kwamba wakati tunagonjwa kuna mmoja mwenye kutuponya ni Yesu Kristo.
Amen.
Wadaktari hawaponyi hata kidogo. Hakuna daktari anaweza kujidai kama mimi ninaponya. Uongo mtupu. Madawa tunatumikisha tukiuza kwenye
Tukinunua kwenye duka la dawa, pharmacy,
tukinunua kwenye duka za madawa, hizo dawa haziponyi. Memu mmoja mwenyewe anaponya hapa. Sasa vile tunatoka kusoma maandiko, mwenye anaponya ni mmoja na jina lake ni Yesu Kristo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na hatuwezi kuombea wagonjwa kusema mimi nakuombea kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Shetani atacheka, anasema hii mimi najua hii ni uchawi hii ndio unatafuta kufanya hapo.
Huu ni mchezo.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Nilikuwa nikiombea watu ngambo za huko kwetu Kongo, watu walikuwa kwa mstari nikiwaombea. Kulikuja mchungaji mmoja wa dini ya Kiprotestanti anagonjwa diabetes. Alikuwa amekuja sukari, anagonjwa magonjwa ya sukari.
Sukari.
Nilikuwa nikiombea hapo, alipofika mimi nikifahamu ya kwamba huyu ni Mprotestanti, nikamwambia mzee, sasa mimi nitakuombea kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Akakataa, akasema la, si mimi nimeona mtoto hapa anatembea kwa jina la Yesu Kristo, na mimi niombee tu kwa jina la Yesu Kristo. Kisha kusanyiko nikamwambia sasa, mashaka gani unakuwa nayo wakati nasema ubatizo wa kweli ni mjina la Yesu Kristo? Chochote ambacho tunafanya sasa hivi inaandikwa mwa Wakolosai, chochote ambacho tunafanya tunakifanya katika jina la Yesu Kristo. Wewe mwenyewe umekataa nisikuombee kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Sasa sababu gani unatumikisha hivi vitajiko vitatu? Nilizungumza naye baadaye, lakini alikataa. Hii jina moja inatutoshelea kwetu.
Amen.
Wakati madaimoni zikishambulia miili yetu, hizi nyama za mwili inaziharibisha, tunazifukuza, tunazitosha kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Na yeyote mwenye anakuwa na uhakika, sasa vile tumetoka kusoma pale kwa mwanzo, mambo yote tunayofanya tuwe kwanza na uhakika.
Amen.
Wakati unakuwa na uhakika, umehakikishwa, unahusika, na wakati unahusika unatenda kufatana na ile kitu yenyewe unahakikishwa nayo. Donc kuhakikishwa, kuhusika na kutenda. Tuko pamoja?
Amen.
Umehakikishwa na neno la Mungu, umehubiriwa, umesikia na unakuwa na uhakika kweli kweli, hii ni kweli. Umekuwa na uhakika, unahusika sasa na hili jambo, na wakati unahusika na hili jambo unatenda kufuatana hii jambo hili. Ndio kusema wakati tunalombea mtu kama ni mgonjwa, chochote ambacho tunaweza kufanya hapa kwa dunia, kama ni kwenda safari, tunaifanya katika jina la Yesu Kristo. Kama ni kuombea chakula, tunaifanya kwa jina la Yesu Kristo. Kama ni kuombea magonjwa, ni mjina la Yesu Kristo. Kama ni ubatizo, ni mjina la Yesu Kristo. Tunaanza kusanyiko letu katika jina la Yesu Kristo. Tunamaliza kusanyiko letu katika jina la Yesu Kristo. Jina moja ambalo tumepewa hapa kudunia, chini ya dunia na mbinguni, ni jina moja tu lenye tunastahili kutumikisha, ni jina la Yesu Kristo. Haleluya. Sasa wakati hizi daimoni zinashambulia mwili, kitu kimoja tunafanya tu, tunakuleta kwenye huyu mtu mmoja Mwenye yeye anaweza. Daimoni za pili ni zenye kushawishi. Daimoni za ushawishi, zenye kutongoza. Hizo daimoni ni za ajabu kushindia daimoni zote, sababu hizi daimoni ndio zimeunda madhehebu. Madhehebu iko chini ya uongozi ya ushawishi wa mapepo. Ukatafuta kujua mapepo, ingia kwenye madhehebu, utaziona huko za kila aina ndani ya madhehebu. Sasa wakati tunasoma ndani ya Timotheo wa kwanza, acha tusome pale, iko ndani ya kitabu cha Timotheo wa kwanza sura 4 mlango wa 4. Timotheo wa kwanza mlango wa 4.
Kwa maana kila kiumbe cha Mungu ni kizuri. Timotheo wa kwanza sura 4 mstari wa 4.
Anza na 4, anza kwa mstari wa kwanza tafadhali.
Basi Roho anena waziwazi ya kwamba nyakati za mwisho wengine wataikana imani, wakisikiliza roho zidanganyazo
Roho anena waziwazi ya kwamba nyakati za mwisho wengine watakana imani, wakisikiliza roho zidanganyazo
na mafundisho ya mashetani.
na mafundisho ya mashetani. Ni hatari eh?
Sana.
Ni hatari sana, kwa maana nyakati za mwisho watu wataacha imani ya kweli wakiambatana na mapepo za ushawishi, za utongozi, na watu watasikia mafundisho ya madeimoni, ya mashetani.
Ya mashetani
Aya, ni hatari sana eh?
sana.
Hii mafundisho hii ndio yenye kufundishwa kumadhehebu fasi nyingi sana, mafundisho ya madeimoni. Biblia inataka kutuambia kwamba mwanamke hawezi kuhubiri. Wao wanasema mwanamke atahubiri mwa kanisa yetu. Ni mapepo zinapinga neno la Mungu. Biblia inatuambia kwamba mwanamke atii mume wake. Huko wanasema wanawake nao wanapaswa kutawala. Msitike, mna mamlaka ndani ya nyumba zenu.
Usawa wa kijinsia
Watu wanapinga, wanapinga. Mungu apewe sifa sana. Mahubiri yao huko, Biblia inasema ubatizo mumaji mengi kwa jina la Yesu Kristo. Utasema hapana, sisi hatutafanya hivyo, ni kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Hata niseme hivi, Baba sio jina, Mwana sio jina, Roho Mtakatifu ni nguvu za Mungu. Tuelewane vizuri. Na wakati Yesu alisema vile, alisema enendeni ulimwenguni pote mukawafanya watu wakuwa wanafunzi wangu, mkiwabatiza kwa jina moja. Hakusema, Yesu alikuwa akijua lugha zote, alisema jina moja ambalo ninalowapatia. Hiyo jina ni jina ya Baba, hiyo jina ni jina la Mwana, hiyo jina ni jina la Roho, ni Roho Mtakatifu. Ni kusema jina moja, Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, egale ni sawa ni Yesu Kristo.
sawa na Amen.
Hivi vitu vitatu vinasemeka hapa ni kitu kimoja, ni jina moja. Yesu anasema ninawapa jina moja, wakatega masikio yao. Ha? Jina moja, jina ambalo ni la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, mwende mkabatizwe kwa hilo jina. Tuangalie vizuri, Baba sio jina. Mimi ni baba, wewe ni baba. Hapa inasemeka shetani naye ni baba.
Nini?
Imeandikwa ndani ya kitabu cha Yohana kwamba shetani ni baba wa uongo. Shetani ni baba wa uongo. Naye ni baba. Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, maana yake Yesu Kristo.
Amen.
Inatosha. Haleluya.
Amen.
Na ni hiyo hiyo jina wakati yenyewe mhubiri wa kwanza sasa alipanda kumimbari, wakati kanisa la Mungu lilianza pale Yerusalema. Hiyo kanisa wakati ilianza, haleluya, mhubiri wa kwanza alikuwa ni Petro.
Amen.
Petro alisimama akasema, Ninyi Wayahudi, huyu mtu mulibamba kumsalaba, Mungu alimfanya kuwa Bwana na Kristo.
Amen.
Mpaka leo ukaenda kule ku Israeli, ukafika Israeli leo ukasema Bwana, yaani Seigneur kwa Kifaransa, sijui kwa Kiingereza wanasema nini?
Bwana, Lord.
Lord, Seigneur. Kristo maana yake mpakaliwa. Ukasema vipi vitatiko viwili, maana yake huko unasema Mungu wao. Na tunaona mu Biblia wakati tunasoma ile pale ndani ya kitabu cha Matendo ya Mitume. Ile siku nilisoma sikumaliza hii ya dimanche tukasoma. Nilienda kukumbuka nyuma kwamba sikumaliza ile siku Jumapili iliyopita. Acha nirudilie hapo. Ni jambo la lazima sana. Matendo ya Mitume sura 2 mstari wa 13
37.
37. Asante ndugu. Inasema hivi: que toute la maison d'Israël sache donc avec certitude que Dieu a fait Seigneur et Christ c'est Jésus que vous avez crucifié.
36. Basi nyumba yote ya Israeli na wajue ya kwamba Mungu amemfanya huyo Yesu mliyemsulubisha kuwa Bwana na Kristo.
Bwana na Kristo. Bwana na Kristo.
Na Kristo.
Watu waliguswa mioyo yao wakasema, Bwana na Kristo, huyo ndiye tumetia kwenye tumembamba kwa msalaba hapo. Watu mioyo yao ikaguswa. Sasa makumi 37 nasema, après avoir entendu ce discours, ils eurent leur cœur vivement touché et ils dirent à Pierre et aux autres apôtres, que ferons-nous?
37. Walipoyasikia maneno haya wakachomwa katika mioyo yao, wakamwambia Petro na mitume wengine, tutendeje nini ndugu zetu?
Petro akasema, 38, Pierre leur dit, repentez-vous et que chacun de vous soit baptisé au nom de Jésus-Christ à cause du pardon de vos péchés et vous recevrez le don du Saint-Esprit.
Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja wenu kwa jina lake Yesu Kristo mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu.
Endelea.
Kwa kuwa ahadi hii ni kwa ajili yenu na kwa ajili ya watoto wenu na kwa watu wote walio mbali, na kwa wale wote watakaoitwa na Bwana Mungu wetu wamjie.
Walio mbali, kwa wote walio mbali na wote watakaoitwa, wote watabatizwa kwa jina moja ambalo tumepewa, jina la Yesu Kristo. Et par plusieurs autres paroles, il les conjurait et les exhortait, disant, sauvez-vous de cette génération perverse.
Akawashuhudia maneno mengine mengi sana na kuwaonya akisema, jiokoeni na kizazi hiki chenye ukaidi.
Kizazi chenye ukaidi ndio hiki tunaishi ndani, kizazi chenye ukaidi. Ceux qui acceptèrent la parole furent baptisés en ce jour-là, le nombre des disciples augmenta d'environ 3000.
Nao waliolipokea neno lake wakabatizwa, na siku ile wakaongezeka watu wapatao 3,000.
Walibatizwa ile ile siku, hawakungoja somo la kwanza, la pili, la tatu, baba wa ubatizo. Hapana, ile ile siku walibatizwa na watu 3,000 wakaongezeka ile siku. Kumi na 45, 42.
42. Wakawa wakidumu katika fundisho la mitume na katika ushirika na katika kuumega mkate na katika kusali.
Mungu apewe sifa sana kuona kama na sisi pia tunadumu katika mafundisho ya mitume na kushirikiana kwa kindugu, tukimega mkate na maombi pia. Kumega mkate leo watu wamekamata mikate sio ya kama ni ya wanani, wakati wanafanya meza ya Bwana wanaleta mikate ya kila aina. Wengine wanafanya na maugali sijui na vitu gani, wanachukua viazi wanasema hiyo ni meza ya Bwana. Meza ya Bwana, Yesu alikamata mkate Akamega mkati, ilikuwa ni mkati mmoja, hapana mikati, na ilikuwa ni mkati yenyewe haina chachu. Walifanya hivyo Wakristo pale kumwanzo, mkate haina chachu. Wakristo pale kumwanzo walikuwa wakisha kushiriki mkate na kukunywa vinyo, walioshana miguu. Leo ile haifanyike tena kwa kanisa, wachacha pembeni. Ni kusema walishiriki, walidumu katika mafundisho ya mitume. Sababu vile inaandikwa ndani ya kitabu cha Waefeso sura 2, mafundisho ya mitume. Efeso 2:20.
Waefeso 2:20, Waefeso 2 mstari wa 20.
Soma hapo ndugu.
Mmejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii, naye Kristo Yesu mwenyewe ndiye jiwe kuu la pembeni.
Amen.
Katika yeye jengo lote linaunganishwa vema na kukua hata liwe hekalu takatifu katika Bwana.
Mungu apewe sifa sana, sababu msingi yenye tunajengwa hapo ni mafundisho ya mitume na manabii. Haleluya. Sasa tulikuwa tumekwisha kufika kwenye tunasema juu ya pepo za utongozi. Ilikuwa ni katika kitabu cha Timotheo wa kwanza 4. Nyakati za mwisho watu watadanganywa sana, na hao watu wakiwa wenye kudanganywa watadanganya na watu wenyewe ndio watu wabaya. Hapa acha niwaambie kwamba watu wabaya sio wenye kuua watu. Utaniuliza je, sio wamwizi, sio wajambazi, watu wabaya. Biblia inasema ndani ya Timotheo wa pili, acha tusome pale, watu wabaya ni hawa. Timotheo wa pili sura 3:13. Soma hapo ndugu.
Timotheo wa pili sura 3 mstari wa 13. Lakini watu waovu na wadanganyaji wataendelea na kuzidi kuwa waovu, wakidanganya na kudanganyika.
Watu waovu na wadanganyaji taendelea. Ukifaransa nasema mzuri zaidi. Nasema mais les hommes méchants,
Watu waovu
watu wabaya, watu wakali, watu waovu wakali, Les hommes méchants et imposteurs, wenye kudanganya, avanceront toujours dans le mal,
wabaya na wenye kudanganya wataendelea tu kila siku katika mabaya,
mabaya, égarant les autres,
wakiwapoteza wengine
wakiwapoteza watu wengi sana, et s'égarent eux-mêmes.
na wenyewe wakijipoteza.
Unaona mtu wa roho mbaya, tukufe sie wote. Inakuwa kama vile hawa ndio tunasema nini, hawa wanabeba mabomu, hawa wakamikazi, hawa wanabeba mabomu wa terrorist.
Wakamikazi wa terrorist.
Anasema anaweza kuingia kwenye soko, anasema tutakufa sie wote, sisi wote tutakufa. Anabeba bomu, anajua kama ikapasuka watu wako sokoni watakufa na yeye pia atakufa. Mtu wa roho mbaya. Na ndio Biblia inasema hapa watu wabaya, wadanganyifu wataendelea tu kudanganya watu, na wanajidanganya wewe, wanajipoteza wewe, au peke watapotea na watu watapotea. Ndio mambo tuko tunaona katika madhehebu leo, hawana huruma ya nafsi ya mtu, hawana nayo huruma, hawana nayo. Tupotee sisi wote, bora mimi nipate pesa, nipate gari, nipate nyumba, mulete sadaka, mulete cha kumi, mulete sijue kitu fulani, mulete pesa. Kuleta sadaka kwa kanisa ni neno la Mungu, sababu ni baraka yenye wakati unafanya kitendo hiki unaleta sadaka yako na cha kumi ndani ya kitunga, yaani nyumba ya Mungu, ni mibaraka. Ni hapo Mungu anasema ndani ya kitabu cha Malakia kwamba mulete zaka zenu na cha kumi yenu, moja ya kumi mulete kwa kanisa, hapo mtabarikiwa. Ni mibaraka, ni wewe utabarikiwa, sio ya kushurutisha. Ni mibaraka unatafuta hivi, kwa sababu unatafuta pesa huko, unafanya nguvu upate pesa. Kupata pesa kwa Mungu, leta sadaka moja ya kumi yako kwa kanisa, utabarikiwa.
Utapata nyumba yako itabarikiwa, biashara yako itabarikiwa. Ni wewe unahusika na hiyo jambo, haiko kushurutisha mtu. Lakini huko wamezo mulete hiki, mulete, hawaoneshe watu ya kwamba baada ya hivi vitu tunatafuta hapa dunia kuna uzima ingine yenye tunapaswa kuishi. Ukakufa utaenda wapi? Hiyo ni kitu cha lazima sana je, wewe na mimi tunapaswa kujiuliza. Kisha hii maisha tunaishi hapa dunia, tutaenda wapi? Kuna nafasi ya kuishi. Sasa ni hiyo yenyewe tunatarajia mimi na wewe. Hawawezi kuonesha watu hiyo, wanaonyesha tu kama utapata nyumba. Muda gani utafanya nyumba? Utafanya nayo muda gani? Haitakuwa nyumba, haitakuwa milele. Fedha hazitakuwa milele, magari, maduka hazitakuwa milele. Lakini kimoja kinakuwa milele ni neno la Mungu.
Amen.
Ukaipokea ndani ya moyo na nafsi yako, wewe una uzima wa milele, hautakufa kamwe.
Amen.
Ndio maana tulisoma ile siku tunasema, Yesu alisema kama maneno yangu inadumu ndani mwenu hamutakufa kamwe. Maneno ya Mungu ndani ya mtu, mtu hatakufa.
Amen.
Haleluya. Sisi kama mtu akifa leo akiwa Mkristo, akiwa mwaminifu, tunasema basi Mungu apewe sifa, amechukua. Tunajua siku moja tutamuona huko. Hakufe. Hakufe. Lazaro, watu walizania amekufa, walizania huyo Lazaro amelala. Amelala, alifufuka. Na wakati alifufuka, alikufa tena. Ni kusema wakati anakufa anaishi milele. Jua nini? Alipokea neno la Mungu. Haleluya. Yeyote mwenye anapokea neno la Mungu, huyo mtu anaishi milele. Sasa hawa ni watu wabaya, watu wa roho mbaya, watu wabaya sana kwa hii dunia. Wakati ninaona hao wahubiri wa kudanganya watu, wakionyesha watu uongo, wakidanganya, naangalia na huzunika ndani ya moyo wangu, nasema watu wabaya ni hawa. Biblia inawasema hapa, wanadanganya watu na wanajidanganya wenyewe, wote watapotea. Biblia inasema wote watapotea. Sasa vile tunataka kusema terrorist, yeye anavunja bomu, anaweza ingia kwenye kanisa hapa na yeye na sisi sote tunakufa naye, na uzima ya hawa watu, uzima yao itapotea sababu wanadanganya watu. Ile verset 14 inasema hivi, inasema
Sura 14. Bali wewe ukae katika mambo yale uliyofundishwa na kuhakikishwa, kwa maana unajua ni akina nani ambao ulijifunza kwao, na ya kuwa
Tafsiri Kifaransa. Toi demeure dans les choses que tu as apprises.
wewe udumu katika mafundisho uliyofundishwa
Udumu et reconnu certaines.
na ambayo yamefahamika kuwa ya hakika,
Hiyo unaona kama ni ya uhakika, kaa humo, kaa humo, kaa humo, usitoke hapo. Sachant de qui tu les as apprises.
ukijua ni nani alikufundisha nayo
Ni nani? Wewe ni nani aliyekufundisha? Ni nani? Juu leo kuna watu wabaya wa mioyo mibaya sana, wanapoteza watu. Umepokea vipi hivyo vitu? Umepokea wapi? Mhubiri gani ule amekuhubiri? Amekuhubiri mambo gani? Amevitoa wapi? Umevitoa kwa nani? Unaona kama watumishi wa Mungu pale inakuwa ni lazima sana. Yesu akiwa hapa dunia aliambia, mwenye kuwasikia ninyi amenisikia mimi pia. Mwenye hakunisikia hakuwasikia, maana yake hakunisikia na mimi. Mimi naweza kusema hivi, mara mingi nasemaka hivyo nikishafika mumuji, sasa mimi nahubiri, mimi nasema mwenye hakunisikia leo hakusikia Mungu. Hapa watu wanasema wewe unakuwa nani? Ndio sababu nimetumwa na Mungu, natoka huko Kongo, siku ya kuuzisha, sikuja kuuza vitu, sikuja kununua, sikuchuruza hata kitu kimoja.
kuuza bidhaa.
Kitu kinanileta na kamata ndege, mimi nakuja tu hapa ba. Faida yangu sio pesa za mtu, haiko nini mtanilipa. Hapana, nini hamna pesa ya kunipatia? Mimi nakuja tu juu ya nafsi ya watu waokoke, waokolewe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Inanitosha huko Kongo bila kuja hapa. Watu wanajiuliza, wewe mmoja aliniuliza hapo tena, wewe Mkongomani unakuja fanya nini huko? Unasema nakuja kuhubiri tu neno la Mungu. Hiyo ndio inakuleta wewe. Nasema ndio inanileta hapa. Nakuja juu yako wewe. Ndio nasema kama mtu leo hakuketi pamoja na mimi hapa na hakusikia neno la Mungu hapa lenye mimi nikisema, hakusikia Mungu.
Amen.
Watu waseme inakuwa ni Mimi sijidai, ninasema kweli na Mungu ni mshuhuda. Hiyo siku mbinguni watu wataonyeshwa, huyu alikuja ile fasi, alihubiri nje, alizungumza na wewe, ulikatala kuja. Juu Mungu hatakosaka
Ushuhuda.
mshuhuda. Mungu hatakosaka mshuhuda hata siku moja. Mungu hatakosa mshuhuda. Ndio maana tuko tunapenda hii taifa ya Kenya nako wapate hii ujumbe tunakuwa nao, sababu tuna huzuni sana kuona dhehebu zinakuwa mingi, kweli haihubiriwe. Mzidi kutuombea tupate hiyo nguvu, tuingie hata na kwenye vijiji huko, tuletee watu habari njema. Kama Mungu anatubariki atupatie hiyo nguvu na mamwaye
Amen. Amen.
tuna vifaa vyote vinavyofaa, tutaingia mpaka huko wasikie habari njema.
Vifaa vyote.
Sio hii injili yenye tunaona hapa nje yenye Paulo anasema kwa maana watu wamewasumbua, wameleta injili ingine, sio injili hii yenye mimi nahubiri. Watu wakaleta hiyo injili. Paulo anasema walaaniwa, wakaleta ingine injili sio hii, walaaniwa. Watu wengi wanakuwa chini ya laana sababu hawakupokea injili ya kweli yenye ilihubiriwa pale kumwanzo. Mungu awabariki sana nyote hapa kuona leo mmepata fursa kama hii na kusikia habari njema kama hii. Niko pamoja nanyi nadhani hii mwezi na mwezi wenye kufuata, nadhani tukiendelea kuwa pamoja tutabarikiwa sana. Ambia rafiki, ambia ndugu aje akasikie.
Amen.
Mungu awabariki. Tunaishia, mimi naona saa zimetimu hivi, tutaendelesha tena siku ya Ijumaa, mercredi.
Ijumaa. Jumatano.
Jumatano tutakuwa na maombi hapa. Jumatano ni siku ya kuombea wagonjwa tu, walikuwa na shida, wanakuja na shida zao, tunakaa hapa, tunaomba, tunaomba. Mwenye kuwa na shida anakuja nayo, kama ni ugonjwa, kama ni nini, anakuja mercredi. Siku ya tano Ijumaa tunaanza mahubiri na Jumapili kama hivi.
Ijumaa.
Hivi nitamalizia hapo. Mungu awabariki kwa jina la Yesu Kristo, amen.
Amen.
Nitaachia mimbari ndugu kwa kuweza kufunga kusanyiko letu kwa asubuhi ya leo. Sasa nitauliza, lakini kama kuna mtu mwenyewe ameona kama anapenda apatie maisha yake Kristo na abatizwe maji mengi sawa sawa na vile ilianza pale kwa mwanzo, anaweza tia kidole juu, tutambatiza leo leo, mavazi iko na maji iko. Kama kuna mtu mwenyewe anaweza kamata kusudio leo, anaona kama na mimi napenda nibatizwe katika maji mengi kwa jina la Yesu Kristo, ni wakati hapo ya kukamata kusudio, sababu ubatizo wa kweli ni maji mengi mjina la Yesu Kristo. Kama sivyo haujabatizwa bado. Ubatizo wa kweli ni katika maji mengi mjina la Yesu Kristo. Nani huyo mwenye kukamata kusudio leo? Anaweza tia tu kidole juu hapo kwenye unaketi, tutakushughulikia. Basi kama hakuna, nachia ndugu kuweza kufunga ibada yetu.
Mungu awabariki. Tutaimba wimbo mfupi namba 78. Alafu kwenye kuplia mwisho, ile ubeti wa mwisho, tutasimama ili kuomba Mungu. Nina uzima wa milele, natumaini ni imara, mbinguni nitaona Yesu Mwokozi wangu kwa furaha. Mbinguni nitaona Yesu Mwokozi wangu kwa furaha. Nina urithi bora huko Tumetoka kusikia, atufundishe tena zaidi na zaidi, atukumbushe tena neno hili ili tuweze tena kuishi kama vile yeye anavyotaka yeye Mungu mwenyewe. Tuombe Mungu.